والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillahi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha Albayinat, kipindi ambacho ni mwangaza wa tafsiri ya Quran Alkarim. Na tukiwa katika mwisho mwisho wa kuielekea Suratul Maida katika aya zake za mwisho mwisho kwenye aya 107, 108, tukiwa tunaziangazia aya hizo biidhnillahi taala. Na mashekhe, kwanza kabla ya kuendelea, naomba ni wakaribishe kwenye kipindi chetu hichi cha Albayinat, na biidhnillahi taala leo tukiwa katika mwongozo wetu tuliokuwa nao, tukianza kwenye aya fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithman, ambao ni aya ya 107 mpaka kwenye aya ya 108. Na hizi aya kwa sababu zimegusa maeneo ya mali, kuna haja kubwa sana ya kuweza na hasa hizi aya ambazo tumezigusa kwamba zina mafungamano mengi sana, kuna akwali nyingi sana, bali mpaka kuna usema kwamba hizi aya kuna nyingine hazifanyi kazi. Pamoja hii kauli nayo inawezekana iko mbali.
Bali kuna wanaosema hata kama dhimmi yuko chini ya maisha ya Waislamu basi pia afaa kuwa shahidi.
Afaa kwa shahidi. Asante. Na nafikiri tumfungulie kikao ndugu yetu mtazamaji cha leo na tafsiri kuanzia aya ya 107 mpaka kwenye aya ya 100. Na naona nizigawe hizi aya. Hii aya ya 107 nimwachie Sheikh Ali Nassor ambayo tuliigusa katika kipindi kilichopita, na hii ya 108 dhalika adna an yatu bishahadati ala wajhi, tumalizie na Sheikh Ali Zubair kisha tuweze kuifanya mudakhala. Naam Sheikh, bismillah.
Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithman fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhimul awlayani fayuqsimani billahi la shahadatuna haqqu min shahadatihima wama i'tadaina inna idhan lamina adh-dhalimin. Nafikiri katika kipindi kilichopita tuligusia tafsiri ya ujumla ya aya hii kwamba itakapogundulika kwamba wale mashahidi wawili hawakuwa waadilifu, basi nafasi yao wasimame mashahidi wengine wawili katika wale ambao wanastahiki kuwa wa mwanzo au kutangulizwa mbele. Na tukasema kwamba makusudio yake hapa ima ni wale katika Waislamu au ni wale ndugu wa karibu ambao wanastahiki kuwa karibu au walikuwepo wakati wa lile tendo la kiapo. Sasa na wao pia waape, fayuqsimani billah, waape kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kwamba ushahidi wetu sisi ni wa kweli zaidi kuliko ushahidi wao.
La shahadatuna ahaqu min shahadatihima.
Na shahadatuna haqqu min shahadatihima wama tadaina, hatukuvuka mipaka, hatukudhulumu. Inna idhan lamina dhalimin, tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kudhulumu na kujidhulumu nafsi zetu. Na aya hii
Bilmunasaba katika masala ya shahada wanasema kwenye Qur'ani imekuja ikiwa na maana karibu ni shahada bimaana ya wasia kama hapa, na shahada bimaana ya ilmu, shahada bimaana ya ilmu, na shahada bimaana ya iqrari vile vile
Naam. Okay. Alil.
Na hii ni shahada ya ikrar, lakini ala alwasiya.
ala alwasia. Naam. Kwa leo ukitazama yani ili neno katika kwenye Qur'an al-Karim limekuja likiwa lina maana tofauti tofauti, lakini hapa hasa likizungumzia masala ya wasia kama alivyokuwa wametaja wanachuoni kwenye kitabu cha tafsiri. Naam. Wama tadaina inna
Tali. Wama atadaina, hatukuchupa mipaka, hatukwenda kinyume na vile ilivyo, hatukufanya uadui.
naam. Naam.
Tulichozungumza tumezungumza haki, na tukifanya hivyo basi sisi tutakuwa ni katika madhalim. Na hii inaonyesha kwamba
Inna idhan la min adh-dhalimin.
naam, hii inaonyesha kwamba uzito wa haya maneno wanayoyazungumza katika ushahidi yanawafunga sana, na wao wanaleta maneno ambayo yataashiria uaminifu wao kwenye kile ambacho wanachokizungumza, kwenye kile ambacho wanachokitolea maelezo, wanachotolea ushahidi, kwa sababu wameapa tena wamesisitiza kiapo chao kwamba ni cha kweli na kwamba sisi hatutadhulumu, hatutavuka mipaka.
Ushahidi yani.
Na haya yote taban, kama tulivyozungumza, kadhia mali ni kadhia mzito, na taban ingawa ili shahada ya usia inaweza ikawa kwenye jambo lingine zaidi, si mali tu, lakini jambo la mali ndio kubwa zaidi katika mambo ya wasia, na ambalo linaweza likaleta khilafu na migogoro. Na hii pia inaashiria umuhimu wa wasia, kwamba kila mmoja lazima aweke usia, kwa sababu mara nyingi migogoro inayotokea katika familia baada ya kuondoka yule ambaye aliyekuwa anamiliki mali, kinachotokea ni kwa sababu ya kutokuwepo usia.
Ahsan.
Ingawa usia una nafasi, usia kwenye mambo ya mirathi unatakiwa uendane kwa mujibu wa kanuni za Uislamu kwenye mirathi. Haiwezekani mtu akaandika usia akasema nataka binti yangu apewe nusu ya mali, kwa sababu ya hadithi ile tulisema la wasiyata liwarith, sababu mambo ya mali ya mirathi aliyetawalia kuigawa, aliyesimamia kugawa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Sheikh Ali, aya 108, dhalik, hii ishara hii dhalika.
Yani hayo yaliyotangulia ya ushahidi na kuchunguzwa kwamba huyu ana khiana atolewe, aletwe mwenye haki zaidi, hawa wa mwanzo wawekwe mbali.
Naam. Naam.
Lau kama ajua yule anayetoa shahidi ndio karibu kwamba yule ataona ushahidi wangu uwe na ukweli afanye haki. Lakini ikiwa itabaki kwamba yeye ni muongo, ni yeye mkweli ni wewe, sasa dhalika inarudi kwenye yote ya katika hayo yaliyofanywa kwa sababu huku mwanzo ya ayyuhalladhina amanu idha hadara
Shahada
Shahadatu ahadikum.
shahadatu bainikum idha hadara ahadukum alwasiya, wakatajwa dhawa adilin.
bainakum idha.
Halafu hao waliotaja dhawa adili ikaonekana pia uadilifu wao sio, au sivyo, wanaletwa wengine.
Wanaletwa wengine
Sasa hayo yaliyofanyika kumtafuta wawili si shida hiyo kwamba ni jambo zito, na halafu kwamba wao wamekuwa si wakaletwa wengine. Hii ndio haki ambayo ni ya kisheria madhubuti, ndio hii dhalika inarudi huko. Ndio maana asema adna an yatu bishahada ala wajhiha, kuleta ushahidi katika usahihi, njia zake maana yake katika usahihi wake.
na usahihi wake yani.
Na pia hao watakaosimamia wakatoa wakakrashi ule ushahidi, pia nao katika jinsi wanavyotoa na kuwa nini, wao pia watapata woga, ndio itakuja ushahidi wa kweli. Au yakhafu an turadda aimanu baada imani, kwamba zile viapo vyao vitarudishwa kwa sababu si wa kweli, ni waongo baada ya kuapa.
Baada imani.
Na yote hii ni kumcha Allah, wattaqullah. Kwa hiyo mnapotoa ushahidi muogopeni Allah, au katika mambo yote wasma'u, na msikilize ile sheria inavyoelekeza. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Allah haongozi watu mafasik, waharibifu
Naam.
waliokuwa hawako katika njia sahihi.
Hapa katika sehemu kubwa nafikiri hizi aya tumeziendeleza sana. Si vibaya kama tutaendelea katika aya ya 109 kwa sababu muda tunao mwingi sana. Kuanzia kwenye aya ya 109 mpaka kwenye aya ya 110 takriban, Mwenyezi Mungu yauma yajma'u Allahu ar-rusula. Yajma'u Allahu ar-rusula. Aya zimekuja aya
Kifungo hicho sasa, kifungo itokea sura imeanza mpaka zimetajwa sheria zote, zimetajwa ubora walioamini na watu ambao wanakwenda kinyume na wanaomwambia kwamba sisi hatutosha, hatutaki mambo yako, hasbuna, au sivyo?
na na
Lakini siku hii nayo itakuwa na maelezo haya, yauma yajmau Allahu rusula, wakumbushe hiyo siku watakaokusanya Allah mitume, kwa sababu mitume ilikubaliwa na ilikataliwa, au sivyo bwana?
Yajma'u Allahu ar-rusula. Naam. Naam.
Fayaqulu madha ajabtumul mursalin, madha ajabtum, oh. Je, mlijibu
Madha ujibtum,
Madha ujibu.
madha ujibtum, mlijibiwaje nyinyi katika kufikisha?
madha ujibtum.
Na hii inarudi ile la yadhurukum man dhalla idha hatadaitum, kwamba anayefikisha awe na msimamo, sio aache. Kama aache atakwenda ulizwa mlifikishaje?
Sawa.
Kufikisha ni wajibu.
Na hapa pia katika jambo lingine kubwa la ajabu, kwanza madha ujibtu, wanaulizwa mitume wakati kwamba mitume
Mlijibiwa nini mlipofikisha?
ndo wamefikisha dawa, wala hii ni dalili pia kuonekana hawa waliowakataa mitume.
Ndio afikishaji.
Ikiwa mitume waulizwa, je, wao ambao waliowakataa, ni kuonesha hali ngumu sana kwa upande wao.
Naam, ni mbabi aula.
Madha ujibtu. Allahu akbar.
Pia kuna funzo moja Allah anatufundisha. Ukitaka kupata hoja usianze kumuuliza mtuhumiwa.
Ahsante.
Yule alileta maneno ndo anayeulizwa, wewe uandike statement. Kwani wewe ulifanywaje?
Na ndio maana mpaka Allah sema wa idhal maudatu suilat, sio aliyeua aulizwa,
Aliyeua, aliyeuawa.
Kwani wewe mpaka ukauliwa wewe ulifanyaje?
aliouawa, wa idhal maudatu suilat, na iko kulikuwaje, yani kutilat,
Bi ayi dhanbin qutilat, wa fi qiraa bi ayi dhanbin qutilt.
Kama vile huyo aliyefanya tendo la kuua amefanya jambo baya sana kiasi ya kwamba aulizwe huyo aliyeuawa, wewe kweli
baya hata haulizwi. Ahsante. Naam.
Na aliyekataa mitume amefanya jambo kubwa sana.
ulifanya kosa kweli, kwa nini?
Yauma yajma'u Allahu ar-rusula
Kwanza haulizwi yeye, kwanza waulizwa mitume.
fayaqulu, Allah anasema madha ujibtu, mauliza mitume wake, sababu ndio kawatuma. Qalu la ilma lana
Innaka anta allamu.
innaka anta allam,
Alghuyub.
kwamba sisi hatuna ilmu.
Hapa hatuna elimu.
Na hapa mitume kule hakujua kama wamekataliwa, lakini nafikiri hii sehemu hii twende mapumziko, twende kwenye mapumziko tutarudi inshallah.
Taaduba ma Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika Suratul Maida aya ya 109 min Suratul Maida, na tukizungumzia aya ambayo inasema yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atakusanya mitume wote. Hapa ndio tumetumishia katika aya hii, na ilikuwa tupo katika kuidadavua na kuangalia maneno ya Allah alivyokuwa yamejaa hikma kubwa sana. Na mashekhe, mitume wanaulizwa na Mwenyezi Mungu, madha ujibtum, yani mwitiko wa watu kwenu, watu walikujibuni vipi, walikubalije? Qalu la ilma lana, sisi hatujui.
Qalu la ilma lana. Hapa nafikiri Sheikh Qahtani, wanazuoni wamezungumza kauli kadhaa, ikiwemo kauli ya kusema kwamba kutokana na faza ya ile siku ya Kiyama na uzito wa ile siku ya Kiyama, basi mitume akasema la ilma lana, hatujui.
Naam, napenda sana hiyo. Naam. Allah.
Lakini baadaye wanazuoni wanasema walivyotulia mitume hawa walisema vile kwamba wewe Allah subhanahu, hii kusema kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi, maana yake ni kwamba unajua zaidi kuliko sisi. Sisi tunajua, lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala wajua zaidi kuliko sisi.
Pia wakasema
Wale watakaosema ni majibu mawili ya kwanza. Kwanza la ilma lana kwa sababu ya fazafu, baada ya kwambia anta allamul ghuyub.
Naam. Anta allamul ghuyub.
Ahsant.
Naam.
na pia mimbabi taadubi ma Allah, kwa sababu hata katika tabia, manake leo mmezungumza kitu katika mila zetu
Taaddu Allah.
Naam, naam.
kwamba mtu mzima hata kama jambo ilikuwa walijua ni mtu tu, lakini amekupita wewe kimambo.
Umri ndio ndio.
Je, njia hii waijua? Sema hata sijui. Yani ni kumpa nafasi na kupata elimu zaidi. Sasa je, mitume waulizwa na Allah aliwaumba na yeye ni Allahu Akbar. Sasa ni katika mimbabi taadubi ma Rabbi jalla wa ala, yani kuweka kwamba mitume wanafundisha pia hata wao mbele ya Allah wanajenga heshima kubwa
Na hofu kubwa mbele ya Allah. Naam.
kuliko wale waliosema haya Allah kasema hivi, huu si muradi huu wa Allah, muradi ulijuaje? Na aliyesema ni Allah.
Mashaallah, mashaallah.
Na
Naam. Kwa leo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasema la ilma lana, kwamba sisi hatujui Mola wetu. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndio unajua siri zote, ndio mjuzi wa mambo yote ambayo yamejificha. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja Nabiullah Isa alayhi salatu wasallam kwa jina sa, na akamtajia baadhi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndio miongoni mwa kuwa yeye ajua zaidi Allah. Uone ampa sasa katika huo ujuzi alionao Allah, kwanza nakupa hiyo idh qala Isa.
Allahu akbar. Idh qala Allahu ya Isa,
Idh qala Allah ya Isa, na
kumbuka pindi Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia na kumuita Nabiullah ya Isa ibn Maryam.
ibna Maryam, na
Naam, ya Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam akiitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na akitajiwa baadhi ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya neema kwambia kwanza udhkur, bi manake kumbuka neema zangu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Nabiullahi Isa mwana wa Maryam. Udhkur neemati alaika,
Kumbuka neema yangu.
neema zangu mimi alaika, kwako.
au neemati, jinsi nilivyokuneemesha wewe.
Sawa.
Halafu za sherehe
Baadaye Mwenyezi Mungu anaanza kutaja neema moja baada ya nyingine. Wa ala walidatik.
Ima kumbuka neema zangu kwako, au kumbuka kuneemesha kwangu kukuneemesha wewe.
Mashaallah. Na vile vile baada ya hapo sio wewe tu peke yako, wala walidatik,
Na
yani na neema zangu mimi kwa mzazi wako ambaye ni mama
Maryam ambaye ni Maryam.
Maryam. Kisha zikarudi idhi ayatuka biruhi alqudus,
naam, zote neema hizo.
naona nilipokupa nguvu wewe na Ruhul Qudus ambaye ni Jibril
Jibril,
Jibril
alayhi salatu wassalam. Ikawa katika baadhi ya neema za Nabiullah Isa Roho Mtakatifu katika
Roho Mtakatifu,
au Roho Takatifu, au Roho Takatifu.
lugha ya neno.
biruhi lqudus, Roho Mtakatifu.
Naam, iliyotakaswa.
Yani mtakatifu ni yule Jibrili, iko sawa hiyo.
Sawa sawa,
Haina shida.
Biruhi lqudus, roho ambaye ni huyu, ni mtakatifu roho huyu, na huyu ni Rohul Amin, roho ambaye ni mwaminifu.
Roho. Mashaallah.
Idhan tukallimu nnasa fil mahdi wakala.
Idh tukallimu nnasa
Idh tukallimu nnas.
Idh tukallimu nnasa
Naam,
fil mahdi waka.
idh yatuka bi ruhil qudus tukallimu nnasa fil mahdi wakala. Jamani, haya hapo hakuna idh,
naam, sah, hakuna idh.
hakuna idh hizi idh tukallimu nnasa fil mahdi wakala.
Idh ayyatuka biruhil qudsi tukallimu,
Nyingine neema nyingine kuwasemesha watu utotoni na utu uzimani.
Wakati kwa leo Nabiullah Isa katika baadhi ya neema zilizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameanza kuongea tangu ni mdogo. Bali
Fa asharat ilaihi,
katika baadhi ya wanachuoni wameenda mbali, wamesema alianza kuongea wakati anazaliwa.
si ndio? Fa asharat ilaihi
Kabla ya hapo Sheikh, kuna baadhi ya wanachuoni wamekwenda mbali, wasema pale aliposema kwamba katika surati Maryam, wakati kwamba Maryam ndo anajifungua fanadaha min tahtiha, wasema katika baadhi ya qiraa fanadaha man tahtaha, wanasema ni Nabiullah Isa wakati ndo anazaliwa pale.
yani alimwita mama yake. Naam.
Kwa sababu wanasema kwamba kwa kusema fanadaha min tahtiha wanasema ni Jibril, lakini kwa qiraa fanadaha man tahtaha wasema ni Isa bin Maryam.
ni Isa ibn sawa.
Kwa hiyo hata yeye Maryam kwenda kuashiria hivi kwamba alikuwa ashajua kwamba anaongea, sababu aliongea naye kule. Na hii ni moja katika baadhi ya neema za Mwenyezi Mungu kwa Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, tukallimu nasa fil mahdi wa kahla.
Mashallah,
Na hii pia ni ishara kwamba Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam bado yuko hai, kwa sababu kahla manake ni utu uzima kabisa, na kama amekuwa Mwenyezi Mungu amemnyanyua akiwa na miaka 33 au miaka 30, hajafikia umri wa kahla.
ambao ni uzimani.
Uzimani.
Na kaala maana na ukubwani.
Kuna utotoni na uzimani.
Manake Waarabu wana hatua.
Hatua za umri.
Shaiba sio kama vile wanasema huyu shaibu huyu kwamba ni mzee sana.
Sheikh.
Hapana, shaiba akianzia miaka 40, umri wa shukurani. Alafu ukitoka ukianzia miaka 50 inaitwa kuhula.
Kwa hiyo katika Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam naonekana kwamba ule umri aliyopandishwa mbinguni na Allah ni umri wa ujana, na Allah hapa anasema tukallimu nasa fil mahdi wa kahla, na umri wa kuhula kama alivyoashiria shekhe wetu hapa ni umri wa kuanzia miaka 50 kwenda juu huko. Kwa maana hiyo Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam atakuja kuongea na viumbe tena duniani, atakuja kushuka mpaka umri aukamilishe, sababu Allah katuambia kwamba ataongea akiwa mdogo na akiwa na umri wa utu uzima.
Pia na kwa kifupi ni ukubwani.
Utu uzimani yani. Haya.
Kwa sababu gani? Yeye kama ulivyosema baadhi ya kauli kwamba ameongea katika utotoni. Sasa hata akishabalee ni ukubwa huo tena amekuwa. Sasa ile kuhula inakuja kwamba hapa ni kubainishiwa kwamba azungumza mtu huyu wa ajabu, na ni siri ya lugha ya Kiarabu, na Allah alizungumza kwamba mpaka wakati wa kuwa amekuwa mkubwa pia enda utu uzimani pia bado ameongea, ambayo ni jambo la kawaida, lakini la ajabu katika neema waliopewa ni kwamba huyu ilikuwa akizungumza tokea ni mtoto, na nikasema kuhula Walivyopanga katika nini daraja hizi za umri, kuna mtu aitwa ni shaiba, ni akishaanza kufika miaka 40 ni umri wa shukurani, halafu kuhula enda sasa, enda utu uzimani sasa. Sasa atakwenda nayo hiyo mpaka amefika 70 na sasa anaambiwa mzee sasa sheikh. Haitwa sheikh tu. Akishafika 80 na kwenda mbele anaanza kuitwa Sheikh al-Kabir.
Sheikhun Kabir.
Sheikhun Kabir.
Sheikh al-Kabir. Na
Wa abuna Sheikhun Kabir. Wa idh allamtuka alkitaba wal
80. La abalaka
Ana
hikma.
haulan, la abala wa man yaish 80 haulan la abalaka yasami.
la balaka yasami.
Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma.
Na ngoja sijamaliza.
Ni moja katika neema Mwenyezi Mungu anazitaja kwa Nabiullah Isa alayhi salam.
Ngoja nikuambia, yule aliambiwa wa abuna sheikhun kabir, ashapita kote huko 80 kwenda mbele 90, basi toka fika ngapi sheikhun kabir tena. Mwanamke kapewa moja tu, ajuzi.
Naam.
Na
Naam. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma. Vile vile kumbuka katika neema zangu juu yako, allamtuka alkitaba, nimekufunza kitabu na hikma. Naona kitabu hapa kwa kuwa tunamzungumzia Nabiullah Isa alayhi salatu wasallam ni Injili, na hikma ni ufahamu.
na ahkamu zilizomo kama zipo pia.
Ahsante. Wataurata wal Injil. Na hapa inaonekana kwamba Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu imekuja alamtuka alkitaba wataurata wal Injil, kwa sababu Injili inavyoonekana kama vile kuwa ni takmila ambayo ilikuja katika baadhi ya mambo kwenye Taurati. Kwa hiyo kama vile kafundishwa vitabu vyote viwili, Taurati na Injili.
Na kauli inasema
Aha.
idha allamtuka alkitaba wal hikma, maana yake ni fani ya uandishi, kuwa una uwezo wa kuandika. Na ulipo hiyo inazungumza hivyo. Kwa vile huku mbele kumetajwa at-Taurata wal Injili. Kwa maana Nabiullahi Musa Nabiullahi Isa alayhi salam hakuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume ma kunta tadri min qablu mal kitab wa ma wala
Alikuwa anajua kuandika.
Wamal iman,
takhutuhu biyaminik, hakuwa anaandika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nabiullahi Isa alayhi salam, neno alkitaba hapa wanatafsiri baadhi ya wanazuoni kwamba ni kupewa fani ya uandishi.
Kuwa ni kuandika.
na ni mushakala vile vile kwa mtume, wanaita mushakala, kufanana na wale watu wake.
Ndio.
Waarabu wenyewe ilikuwa ule umanju si wa maandishi. Sijui nikisema umanju yaeleweka?
Na.
Mtazamaji atakuwa afahamu vizuri, baadhi ya watazamaji.
Umanju manake ule ushairi. Mashairi walionao sio kwamba wameandika, ni mashairi ala saliqa, kwamba huyu ana kipaji cha ushairi.
Japo kichwani tu yanatoka tu.
Kama ndugu zetu kutoka Pemba wana vipaji sana hivyo. Ni mtu tu wala hakusoma wala nini, lakini atoa nyimbo za ushairi, utafute kambu, sijui ufanyeje. Sasa walikuwa katika hali hiyo. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa katika hali hiyo, lakini kwake yeye ni sifa na ni hikma na muujiza, kwamba umma ambao ni ummia ulionasibishwa hauandiki, na atoka mtume haandiki, halafu atoka na matirio ya namna hii duniani ambayo kila ukizunguka waikuta ni haki tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah nafikiri. Jazakallah khaira Sheikh, jazakallah khaira, jazakumullah khaira. Tumefikia tamati wa kipindi chetu. Biidhnillahi taala tutakuja kuanzia katika hii aya ya 110 ambayo inazungumzia neema za Mwenyezi Mungu na miujiza ambayo Allah alimpa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, kipindi ambacho ni Albayinat, na alikuwa tukijadili mengi, na ndani yake tutakuja kuzungumzia miujiza aliyopewa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam pamoja na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona kwenye kipindi kijacho la liqa. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.